Na polisi katika kaunti ndogo ya Embakasi wanachunguza bohari moja lililo Kiangombe kwenye barabara kuu ya Mombasa kwa kutengeneza upya bidhaa za stima kwa kutumia teknolojia ya miale hatari ya mionzi.
Kulingana na kundi la wachunguzi hao lililozuru kampuni hiyo,bidhaa zinazotumiwa ni hatari kwa wafanyakazi, wakazi wa sehemu hiyo na mazingira kwa jumla.
Kiwanda hicho sasa kiko chini ya ulinzi wa polisi.
Kundi hilo lilivamia kampuni ya Gateview Technology Limited na kukumbana na bohari moja la kutengeza upya bidhaa zinazotumia stima, hasa vya rununu na vipakatalishi. Kampuni hiyo ilitoa stakabadhi za shughuli inazoendeleza ambazo zinatiliwa shaka na taasisi husika.
What all of us have seen is subject to investigations. If at a later stage we find out that somebody has committed an offense, then of course action will have to be taken.
Kampuni hiyo pia ilikuwa imepewa arifa ya siku 14 kutekeleza masharti inayopasa kuzingatia na ofisi ya mazingira kaunti ndogo ya Embakasi, lakini ikaendelea na shughuli zake bila ya kuzingatia. Kampuni hiyo ambayo imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa zaidi ya miezi 5 sasa iko chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama, huku uchunguzi ukifanywa kuhusu madai kwamba raia wa kigeni wanaishi katika kampuni hiyo kinyume cha sheria.
See, according to the law of the Public Health Act, that it is not allowed. This is an industrial park. So basically it's supposed to be used as industrial park, not residential area.
If later on we find out that maybe these motherboards are from the phones that are normally snatched from members of the public on our roads or in other areas within our area of jurisdiction and even beyond, then we shall of course tell you and we shall take action.
Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa wananchi wawe waangalifu wanapotupa mabaki yao ya vifaa vya stima ili kuepusha maradhi yanayosababishwa na mabaki hayo. Wito huo ulitolewa wakati wa mkutano wa tatu wa kimataifa kuhusu utupaji taka barani Afrika ulioandaliwa katika hoteli moja jijini Nairobi.
It needs to be only handled by those who can be able to do that, who have the technical know-how, and that includes even transportation. Nobody should carry waste on the street, e-waste on the street.
It's a fantastic opportunity whereby if we work together collaboratively, we will be able to achieve the agenda of trash to wealth.
Yusuf Far, Darubini.